Lakini kabla sijaendelea na muktadha wa shughuli hii, niruhusuni niwaombe tusimame kwa ajili ya kutoa heshima kwa Watanzania wenzetu waliopoteza maisha huko Katesh, wilaya Hanang, mkoa wa Manyara, kufuatia mafuriko yaliyotokea tarehe 2 Disemba mwaka huu. Mwenyezi Mungu apumzishe roho zao mahali pema peponi. Amina. Aidha, tuwaombee majeruhi wetu wapate uponyaji wa haraka. Ndugu zangu, katika mnasaba wa shughuli hii ya leo, nitumie fursa hii pia kuwaombea viongozi wetu wote wa kitaifa waliotangulia mbele ya haki, hususan wale waliopigania na kuendeleza uhuru wetu. Sasa kwa dhati kabisa namshukuru Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri pamoja na mtendaji mkuu, wataalamu na watumishi wa Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na wale wa Tume ya Mipango kwa maandalizi mazuri yaliyofanikisha mkutano huu. Leo tarehe 9 Disemba mwaka huu tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara au uhuru wa Tanganyika, kwa sasa Tanzania bara. Hivyo nitumie fursa hii kuwatakia heri katika maadhimisho haya. Katika ujenzi wa taifa, miaka hii inatosha kabisa kufanya tathmini ya mapito yetu na kubainisha njia muafaka ya kutusogeza mbele zaidi. Kwani muda huu umetupa uzoefu na ukomavu wa kujiendesha na kujisimamia. Hivyo tunayo kila sababu ya kujipongeza kwa kuwa tumeweza kujenga umoja wa kitaifa na kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Licha ya changamoto mbalimbali tulizopitia, kwa ujumla miaka 62 ya uhuru